Ya kina kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam, Tanzania, tutakuwa tumeenda zaidi. Tudai tu maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha Magufuli, kama walipasua moyo wake. Tudai maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha huyu mwimbaji wa Injili ambaye naye amepoteza maisha baada ya kupasuliwa moyo. Tukidai maelezo ya kina tutakuwa tumeenda zaidi. Maana kama mwimbaji alikuwa anaendesha gari akielekea Nairobi, moyo ukauma, akasimamisha gari, wakampa first aid kama ni maji, akaweza kuendelea na safari mpaka akafika Kisumu, na kutoka Kisumu akapanda ndege kuja Dar es Salaam ili afanyiwe upasuaji, na baada ya upasuaji akapoteza maisha. Alafu mnataka tuseme Bwana alitoa na Bwana ametwaa bila kuhoji chochote. Sasa watu hao nikiwakuta kwenye hospitali ya moyo, kwa sababu ninawajua kwa majina, waniambie wao ndio watapasua moyo wa mtoto wangu au moyo wangu, nitasema wacha nife ili tuseme Bwana ametoa kwa ukweli, kuliko watu hawa ambao walikuwa hawashiki masomo lakini walikuwa wanasukumwa kwa sababu ni watu wa watoto wakubwa, watoto wa watu wakubwa, ili wapite tu. Na kama hawa ndio nitawakuta TRA wakinipigia hesabu nitajua wamekosea.
Hamjambo, hamjambo ndugu zangu, bwana Zablon Singers nimewamisi, naomba sana mniombee jamani, leo naenda Dar es Salaam, ndo naenda kwenye rufaa huko JK. Mungu awatangulie, mniombee.
Je, tukidai maelezo ya kina kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale Dar es Salaam, Tanzania, tutakuwa tumeenda zaidi. Tudai tu maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha Magufuli, kama walipasua moyo wake. Tudai maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha huyu mwimbaji wa Injili ambaye naye amepoteza maisha baada ya kupasuliwa moyo. Tukidai maelezo ya kina tutakuwa tumeenda zaidi. Maana kama mwimbaji alikuwa anaendesha gari akielekea Nairobi, moyo ukauma, akasimamisha gari, wakampa first aid kama ni maji, akaweza kuendelea na safari mpaka akafika Kisumu, na kutoka Kisumu akapanda ndege kuja Dar es Salaam ili afanyiwe upasuaji, na baada ya upasuaji akapoteza maisha. Alafu mnataka tuseme Bwana alitoa na Bwana ametwaa bila kuhoji chochote.
Siku ya juzi Marcus aliandaliwa kama taratibu zinavyoelezwa, na wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi asipofanyiwa operation. Tunaelewa ndugu alifanya jitihada zote za kutaka mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini kwa hali alikuwa nayo ya dharura isingeweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Hata angekuwa na uwezo gani, uwezo wa kupanda ndege usingemruhusu kufika huko ambapo ilitegemewa kufika kwa matibabu. Kwa hiyo maamuzi yalifanyika na madaktari wabobezi ambao walimshauri ili kuokoa maisha yake afanyiwe operation kubwa ya kufungua kifua na kuweza kusaidiwa kuripea au kutengenezewa hiyo mshipa mkubwa ufanye kazi. Mara nyingi hizo operation zina asilimia kama 50 ya kupoteza maisha, na mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka takribani saa 5 usiku. Saa 7 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana, na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini, na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka, na hivyo akawa amepoteza maisha.